Habari zenu
Tunazo.
Habari zenu Wahabi ni tawi la Kikatoliki.
Tunazo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Saida Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe na lengo kabisa ni kuja katika kipindi chetu bora ambacho kinakwenda kwa anwani habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki, ndio kipindi ambacho kipo hewani kwa sasa, ikiwa ni mwendelezo wa vipindi vyetu, haswa tukitazama namna ambavyo Uwahabi ulivyoshirikiana moja kwa moja na majasusi katika kutokomeza na kuipoteza kabisa Dawlatul Uthmania na kuwafanya watu kugubikwa katika chama hili la siasa na katika dini hili la Kiwahabi, na kufanya leo mzozo, mipasuko imekuwa ni mingi sana katika dunia na maelewano yamekuwa hayapatikani, na haswa wanapokutana Muislamu na kutana na Muwahabi, hapo hapawivi, mambo yanakuwa ni magumu kweli kweli, hali ambayo inaondosha amani na utulivu, haswa wanapokuwa Wahabi katika jamii hii. Ni hatari sana. Na Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali atakuwa anatuletea habari ambazo zipo za ndani kabisa. Tukisema habari zetu tunazo, tunazo kweli, maana yake, na hizi ni katika taratibu tu ambazo tunatembea pole pole, tunadondoka hatua kwa hatua, tunadondoka hatua kwa hatua. Maana yake tunamaanisha sasa yapo makubwa yanakuja kujiri ambayo huenda wewe unatufuatilia Wahabi mdogo mdogo huyajui haya, utajua kwa kipindi chetu hichi ambacho kinakwenda kwa anwani ya habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Muda huu ni kwa ajili ya salamu. Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia hali ya hewa inabadilika badilika.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko imara kabisa na afya bora kwa lengo la kukuletea kipindi chako bora kabisa ambacho kimekuwa na watu wengi wakiwa imara na ukifuatilia kwa kina kabisa kinachokwenda kwa anwani ya habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tumetazama katika vipindi mbalimbali namna ambavyo iliyofanyika mikataba baina ya majasusi ya Kiingereza na ya Kifaransa katika kuweza kuungana na mawahabi na kuweza kudondosha dola ya Uthmania na namna iliyopanga mikakati yao mbalimbali ya kuweza kutokomeza dola ya Uthmania.
Ya Allah. Sahih. Sahih.
Tukaona pia katika hatua mbalimbali namna walivyoanzisha zile harakati zao za kwenda vijijini, kutenganisha baina ya vijijini na watu wa mjini, wakawa tofauti, hawaelewani, wakawa sehemu moja. Katika namna hii katika vipindi ambavyo vilivyomalizika. Leo taratibu tukatazame namna gani sasa tunaweza tukaona hawa majasusi wa Kiingereza, wa Kifaransa na majasusi wa Kikatoliki, namna ambavyo walivyoweza kutengeneza na kutoa pawa na nguvu kwa mawahabi ili kuweza kudondosha na kuimaliza kabisa dola ya Uthmania, na wao waweze kujitekea ile miji iliyokuwa ya Kiislamu na kuweza kukua ni sehemu ya miji yao, wakigawana kama wanavyogawana karanga.
Sahih. Sahih. Naam. Sahih. Sahih. Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah,
Bila shaka tunapozungumza Uwahabi ni tawi la Ukatoliki, tunamaanisha kutokana na vyanzo vya Uwahabi wenyewe katika mazingira kama haya.
Ukatoliki, nam, uwa wenyewe, nam,
Sasa ikiwa hivi ndivyo ilivyo, wapo majasusi ambao bila shaka wala wasiwasi walitumia fursa ya mawahabi kuhakikisha wanaporomosha Daulatul Uthmania, na baada ya kuiporomosha Daulatul Uthmania, kilichofuatia kwao ni kutawala katika nchi ile ya Saudia, na hivyo kuanza kupandikiza kirusi hiki cha Uwahabi katika vijana na maeneo mbalimbali.
Uthmania, nam, Saudia, nam, Wahabi, mbalimbali,
Ndio utaona watu wengi ambao wameathiriwa na Uwahabi ni vijana.
Nam,
Kwa nini wamekuwa ni vijana? Kwa sababu wanajua vijana ndio taifa la kesho, kama jinsi ambavyo wanavyosema wasemaji.
kesho, nam,
Sasa kulitokea nini? Naingia kwenye nondo. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
yalla leta nondo,
Bila shaka Lau kama ukitaka kujua historia yako, basi bila shaka lazima upite katika wana wa historia, ndipo ambapo utaweza kujua historia ipoje, na kupitia historia wewe unaweza kujijua wewe ni nani, na baada ya kujijua wewe ni nani unaweza kuchukua hatua biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Historia. Hatua.
Sikiliza bwana mkubwa huyu anaeleza, kwa sababu yeye ni fundi katika ilmu ya historia. Anasema famin khilali ma dawwanahu arrahalatu walmuwadhafuna alaurubiyun sawaan kana taqriru dhabit alfaransi John Raymond au ma dhakarahu Manjani.
Naam.
Bwana mkubwa huyu anasema famin khilali ma dawwanahu arrahalatu walmuwadhafuna alaurubiyun, na ukifuatilia katika yale ambayo yaliyoandikwa na majasusi, lakini kadhalika na wafanyakazi wa Ulaya ambao wamefanya kazi pamoja na Al Saudi, wakafanya kazi pamoja na Mawahabi.
Suudi. Mawahabi.
Hawa mabwana wanaelezea sawaan kana takrir ad-dabit, ni sawasawa ikiwa ripoti ambao walioripotia imedhibitiwa Alfaransi na jasusi la Kifaransa ambao linaloitwa Jean Raymond, au ma dhakarahu Manjan, au yale ambayo yaliyoelezwa na jasusi likiitwa Manjan, wa aidha ma dawanahu almuarrikhu alfaransi, lakini kadhalika na yale ambayo yaliyoripotiwa na mwana historia wa Kifaransa anaitwa Louis Daco Ransi, lakini wakadhalika ma dhakarahu rahalatu Suwaisiri, lakini kadhalika na yale yaliyotajwa na jasusi la Suwaisiri ambaye ni Albirtani akiitwa John Louis Borkaharat katika hali za namna hiyo. Lakini sio huyo tu, wa muwatinuhu almu'tamidu albirtani, lakini kadhalika na kadhalika na vile vile mwenyeji wake anayotegemewa sana ambaye alikuwa akiitwa Sir Harford Jones.
Naam.
Huyu bwana wa aidha ma auradahu almuwadhifu albirtani John Gordon Lorimer, lakini kadhalika na huyu jasusi akiitwa John Gordon Lorimer wa ghairihim na wengineo. Hawa sasa wao wanasema nini? Kwa sababu walikuwepo wakati wa utawala wa Daulati al-Uthmania, lakini kadhalika walishiriki katika kudondosha Daulatul Uthmania, lakini kadhalika walikuwa bega kwa bega pamoja na Al Saudi na pote au kundi la Mawahabi kuhakikisha Daulatul Uthmania inaporomoka, na wao wanaweka pale utaratibu wa dini yao ya Kiwahabi na wakidanganya watu na kiwaghilibu ya kwamba huu ndio utaratibu wa Kiislamu, kumbe ni utaratibu wa dini mpya inayoitwa Uwahabi katika hali za namna hiyo.
Uthmania. Daulatul Uthmania. Naam. Mawahabi. Inado. Naam. Islam. Wahabi.
Sikiliza, kulitokea nini baada ya hawa majasusi na walichokiandika baada ya kuwa wao walishirikiana na Al Saudi Muwahabi katika kuhakikisha wanadondosha Daulatul Uthmania.
Daulatul Uthmania.
Sikiliza nini kilichotokea. Wanasema nalmasu dhalika al-i'jaba wat-tashji'a wat-ta'attufa al-mafdhuha ma'a al-wahabiyin, tutapata kufahamu na kutambua kwa hali ya juu na kushikwa na mshangao unaoshangaza, na tutaona hamasa ambayo waliotoa wataatufu almafdhuh, lakini kadhalika tutaona na mapenzi ambayo yaliyoleta fedheha maalwahabiyin, pamoja na mawahabi, kwa maana majasusi hawa wa Kifaransa lakini kadhalika na hawa majasusi wa Kiingereza na Kibritish, hawa pamoja walishikamana na kuungamana kwa mapenzi makubwa sana na kundi la mawahabi katika hali za namna hii, katika mazingira kama hayo, raghma damawiyatihim wa khurujihim ala absat mabadi alqanuni ad-duwali alladhi yatabajjahuna bihi laila nahara.
Habi.
Katika mazingira kama haya, Pamoja na yote hayo, wao hawakujali kumwaga damu za watu, lakini kadhalika na kuwatoa katika kanuni zao za kinchi, na ni jambo ambalo majasusi wa Kiingereza, majasusi wa Kifaransa, Mabritishi ndio ambao bila shaka walikuwa wakichochea kwa kiwango kikubwa usiku na mchana kupitia katika dini hili la Kiwahabi na kupitia katika kundi hili la Kiwahabi.
Chama Kiwahabi.
Katika mazingira kama haya wakawa wanachochea ili mambo yawe katika hali za namna hiyo, waweze kudondosha Daulatul Uthmania.
Uthmani.
Maana yake tunaona kabisa ya kwamba majasusi haya ambao ni Makatoliki wanakuwa bega kwa bega na Mawahabi katika kudondosha Daulatu al-Uthmania.
Makam Mawahabi. Othmania
Hali ya namna hii bila shaka tunasema Uwahabi ni tawi la Ukatoliki katika hali za namna hiyo.
ni tawi la Ukatoliki.
Wasababu raisiyu, na sababu kuu, waraa taatufi wa ta'yidi haulai almuarrikhin warahalati algharbiyin min an-nasara wa hatta alyahud.
Nam.
Na sababu kuu hii ambayo ilikuwa nyuma ya hayo mapenzi yaliyoungana baina ya Mawahabi pamoja na hawa Wafaransa pamoja na wanahistoria wa kimagharibi, minan nasara, ni kwa sababu ndani yake kuna Ukatoliki, kwa maana Ukristo, wa hata Yahuda, na ndani yake kuna Uyahudi.
Kristo. Uyahudi,
Kwa hiyo pakawekwa taratibu za kinasara na taratibu za Kiyahudi, lakini zimewekwa katika jina linaloitwa Uwahabi ili kuwahadaa watu ya kwamba huu ndio Uislamu uliorejea kuja kupiga vita shirki, lakini kiuhalisia ni unasara na kiuhalisia ni Uyahudi uliowekwa ndani ya hicho kinachoitwa Uwahabi katika hali za namna moja au nyingine.
Kiyahudi, Uwahabi, shirki, Uwahabi. Na hapo shekhe, unaweza ukaona wazi kabisa kwamba hata jamii za sasa na ukitazama mawahabi wengi sana katika dunia hii, unaona hata namna ambavyo Waislamu wanavyoweza kuhudhuriwa Palestina, lakini hawa ambao tayari ndani yao watokea inaasisiwa uwahabi katika ardhi ya Saudia, unaona kabisa kwamba hawana namna yote ya kumzungumzia vibaya Mwisraeli, haiwezi kutokea.
Naam, naam, sahihi, haitokei na haitatokea.
Lakini pia hawa unaona namna ambavyo manaswara hawawezi kuwagusa hata wakati mmoja, iwe kwenye zile harakati zao za zile sherehe zao, kuna hivi, kuna Pasaka, kuna Krismasi, kuna nini, husikii yoyote akimzungumzia.
Sahihi kabisa. Usikii Wahabi akimzungumzia, haitokei.
Aseme tu Muislamu sasa bwana, mimi hata kama kitu kina taswira nzuri ambayo ina natija katika jamii, atapigwa vita.
Sahihi. Unajua kwa nini?
Naam.
Kwa sababu Uwahabi ni dini nyingine na Uislamu ni dini nyingine.
Na dini nyingine.
Kwa hiyo lazima moto wake tu katika hali za namna hiyo.
Naam.
Katika mazingira kama hayo anasema katika wataatufu wa taidi haulai lmuarikhin, na kupeana mapenzi lakini na kupeana nguvu. Na hao wana historia wa kimagharibi wameandika katika yale ambayo wao wamefanya nao pamoja katika hali za namna hiyo.
Nao
Tena warahalati lgharbiyin, lakini kadhalika na majasusi wa kimagharibi, minan nasara wa hatta alyahuda, miongoni mwa manasara na hata Mayahudi.
wakimagharibi na Mayahudi
Ma tilka alharakati ad-diniyati almutatarrifa, pamoja na hizo harakati za dini iliyokuja mwishoni mwishoni. Maana yake dini ya Uislamu haikuja mwishoni, lakini Uwahabi ndio uliokuja mwishoni.
mwishoni. Mwishoni
Maana yake hata hawa majasusi wa Kiingereza, majasusi wa Kifaransa wanatambua ya kwamba Uwahabi ni dini mpya ambayo iliyokuja mutatatarifa hapa mwishoni mwishoni.
ni dini mpya. Mwishoni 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 kabisa.
Walladhi min almuftardi annahum yakhtalifuna ma'aha diniyan wa aqadiyan wa hadhariyan. Na bila shaka miongoni mwa mambo ambayo yanayofahamika kwao ya kwamba wao wanakhtilafiana na dini ya Kiislamu kidini, kiakida wa hadharia, na hata kimiji pia inakwenda tofauti na namna jinsi ambavyo ulivyo Uislamu.
Ina tofauti uwa
Bila shaka katika hali za namna hii pia bila shaka wanatambua kabisa hawa majasusi wa Kifaransa, majasusi wa Kiingereza na Mabritish wanatambua kabisa ya kwamba Uwahabi namna jinsi ambavyo ulivyo unatofautiana sana na dini ya Kiislamu, unatofautiana sana na akida ya dini ya Kiislamu, Lakini unatofautiana pia na hadharia, kwa maana tamaduni za kimiji katika hali ya namna moja au nyingine.
Jasusi wa Kiingereza ni Kiislamu.
Tamaduni ya Kiislamu iko tofauti sana na tamaduni ya Kiwahabi katika hali ya namna hiyo.
Tamaduni za Kiwahabi.
Wanasema na kutambua hawa ambao walikuwepo wamefanya kazi kwa pamoja, wanajua malengo na nia ya genge hili la Kiwahabi katika mazingira kama haya.
Wahabi la Kiwahabi. Na hapo shekhe, lakini nigonge nyundo kidogo.
Naam, naam.
Unaona kabisa kwamba hata hawa majasusi tunasema wa Kiingereza na majasusi hawa wa Kifaransa wanaona kabisa kwamba wanabainisha wazi kwamba malengo ya Uwahabi yako tofauti kabisa na namna ulivyo Uislamu.
Uislamu sahih.
Maana yake sasa ni wazi kabisa kwamba walioshiriki katika mkakati, katika mipango, katika kuiandaa hii dini yenyewe ya Kiwahabi, sio kwamba Uislamu ni kitu kingine na Uwahabi ni kitu kingine.
Na Uwahabi ni kitu kingine.
Hatari sana.
Wanasema annahum kanu yarauna fiha shararata alula allati satandaliu fi atrafi wa jasadi alkhilafati alislamia. Na wao majasusi hawa walichokifanya, walitazama kwa jicho la maarifa, wakaona kupitia katika kundi au genge hili au dini la Kiwahabi, wakaona kuna cheche zinazotokea ndani yake, cheche ambazo ni za mwanzo kabisa, allati satandaliu fi atrafi wa jasadi alkhilafati alislamia, ambazo zitaweza kumaliza kando kando na ndani kabisa ya mwili wa dola au khilafa ya Kiislamu, kwa maana daulatul Uthmania katika hali ya namna hiyo.
Uthmania.
Wa hiya hatma satanhaku tilka al-imbratoria almutarabbia ala arshi al-astana. Lakini kadhalika na wao wakaona kupitia cheche hizi za dini la Kiwahabi, bila shaka ndipo ambapo tutapoweza kupitia vema kabisa kuhakikisha tunaporomosha na kuangusha Daulatul Uthmania, Daulatul Uthmania ambao wao walikuwa wamekalia kiti cha tawala za Kiislamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Islam.
Wa hum wathiquna kulla alwathqi anna tilka alharakati ad-diniyati alwahshiyya sawfa tusahimu fi nakhri wa id'afi quwwati wa satwati tilka al-imbratoria alislamia. Na wao hawa majasusi wakatazama na wakawa na imani madhubuti kabisa ya kwamba kupitia katika tilka alharakatu diniyati alwahshiyya, kupitia katika harakati hizi za kidini zenye machafuko mengi, wakasema kwamba saufa tusahimu fi nakhri wa idhafi quwwati wa satwati dhalika imperatoriyati alislamia, kwa maana wataweza kutumia na kuweza kutoboa toboa vipande, lakini kadhalika na kudhoofisha na hatimaye kuteka yani dola ya Kiislamu, wa taqtii au saliha, na kukata mawasiliano yake.
Naam. Mawasiliano
Watu hai wa amaliyatul iqtisami lahika, na kuandaa namna ya kugawana gawana katika dola hizi za Kiislamu au nchi za Kiislamu katika hali za namna hiyo.
la Kiislamu.
Maana yake majasusi wa Kiingereza walitumia fursa ya kuwaona mawahabi, wakaona tukiwatumia hawa mawahabi basi bila shaka tutapata fursa ya kuweza kudondosha Daulatul Uthmania, na tukidondosha Daulatul Uthmania ambaye imetawala sehemu nyingi katika nchi za Kiarabu, tutaweza kugawana gawana dola ya nchi za Kiarabu katika hali za namna hiyo.
Mawahabi. Dolatul Uthmania. Kiarabu.
Kwa hiyo cheche mbaya iliyoleta athari mbaya ilitoka katika genge la Kiwahabi. Katika mazingira kama haya, majasusi wakatumia fursa hii nayo ikazaa matunda katika mazingira kama haya.
Kama haya
Hapo ndipo tunaposema Uwahabi ni dini nyingine na Uislamu ni dini nyingine.
nyingine,
Uwahabi ni tawi la Ukatoliki katika hali za namna hiyo, kama yafalu al-Injilizu wal-Amrikan wal-Israili bidabt, kama jinsi ambavyo tunavyoona wanavyofanya Waingereza na wa Marekani, lakini kadhalika na Waisraeli.
Ukatoliki. Taib.
Tunaona wakiyafanya hayo fi waktina, katika wakati wetu almuasara huu tuliokuwa nao. Wamegawana nchi za Kiarabu, wamegawana sana tena fi taghdhiyat wa tahridi aliqliyat aliraqiyat lilinfisal an ba'd duwailat alarabiyya, na tumeona kwamba wao ndio wanaolisha Lakini kadhalika wao ndio wanaolinda na wao ndio wanaotoa amri zifatwe katika nchi za Kiarabu, hasa katika maeneo ya Iraki.
Naam.
Tumeona wameyateka maeneo ya Iraki, wameyachukua yayo maeneo yote ya Iraki ambayo yako chini yao, yanafata utaratibu wa wao namna wanavyotaka katika hali za namna hiyo.
Naam. Taka.
Tena wakawatoa katika taratibu za Kiarabu allati qata'at awsalaha, ambayo tayari walishakata mahusiano yake, wajuziat aslan min jasadi alkhilafati alislamia, na vikapakatwakatwa vipande vipande vya asli kutoka katika khilafatul islamia asabiqa ambayo iliyopita, allati kanat tahkumu alwatan alarabi, ambayo ilikuwa ikihukumu nchi za Kiarabu biakmali, kwa ukamilifu wake, wa juz'un kabiru min alalami alislami, na sehemu kubwa za ulimwengu wa Kiislamu katika hali za namna hiyo.
Pita. Kiara. Allahu akbar.
Kwa mazingira kama haya tunawaona majasusi wa Kiingereza, tunaona majasusi wa Kifaransa, tunawaona Mabritishi hawa wakiwa bega kwa bega na dini ambayo wao walioita almutatarrifa, maana yake iliyokuja hivi karibuni, mwishoni mwishoni.
Naam. Naam. British. Mwishoni mwishoni.
Sasa je, Uislamu umekuja mwishoni mwishoni?
Hapana.
Uislamu toka Nabii Adam upo katika ardhi hii.
Naam.
Sasa dini iliyokuja hapa mwishoni mwishoni, ambapo Uwahabi hauna hata miaka 300 mpaka sasa, miaka 300 Wahabi haujafikisha mpaka sasa katika mazingira kama haya.
Naam. Hauna.
Tunakwenda sawa hapa? Kwa mazingira kama haya, maana yake Uwahabi ndio mutatarifa, imekuja mwishoni mwishoni, waliokuwa nao bega kwa bega, waliopigana nao, lakini kadhalika waliopanga mikakati nao moja bega kwa bega, ndio wanatoa ripoti hizi katika hali na utaratibu kama huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nakwenda vizuri sana. Dini iliyokuja mwishoni mwishoni. Hizi
Kwa hiyo lazima tuwe makini ndugu zangu, Uwahabi ni dini nyingine, Uislamu ni dini nyingine.
ni dini nyingine.
Ndio maana mahala popote atapokaa Wahabi na mahala popote atapokuwa Muislamu na Wahabi yupo katika maeneo haya, basi bila shaka moto unawaka. Ni mapambano, ni matusi, watu kutukanana, watu kuvunjiana heshima, kwa sababu Wahabi ni dini nyingine, Uislamu ni dini nyingine.
Ni dini nyingine.
Uwahabi una akida zake, Uislamu una akaidi zake, lakini Uwahabi una tamaduni zake na Uislamu una tamaduni zake.
Uislamu una tamaduni zake.
Katika hali ya namna hii, bila shaka kwa mazingira haya, chukueni tahadhari sana ndugu zangu kutokana na huu Uwahabi, kwa sababu Uwahabi ni hatari sana na umekuja katika malengo mabaya sana. Tutakuja kuona hapo mbele jinsi ambavyo walivyojuzisha wanadamu watu kumwaga damu zao, kuuawa, pakaanzishwa mavikundi mengi haya ya kigaidi kupitia huu Uwahabi, yanaua watu bila taratibu, yanaua wanawake, yanaua watoto, yanaharibiwa majengo bila utaratibu wa hali ya aina kadha. Hii inaonyesha hatari ya uwepo wa dini la Kiwahabi.
Kiwahabi.
Uislamu hauko hivyo kabisa katika mazingira kama haya. Chukueni tahadhari ndugu zangu, pote hili ni hatari mno katika maisha na dini tukufu hii ya Kiislamu. Ni hatari sana katika mazingira kama haya. Tuchukue hatua za maksudi kulifahamu vema ili dini la Kiwahabi na kadhalika kuwafahamisha watu wetu ubaya na hatari ya dini hili la Kiwahabi. Chukua hatua ndugu yangu, jitoe katika balaa hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kaa katika Uislamu, kwa sababu Uislamu ndiyo dini ya haki, ndio dini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na ndiyo dini ambayo Bwana Mtume Muhammad ametuachia hiyo dini, na ndiyo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Dina.
Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema leo nimewakamilishieni dini yenu, lakini kadhalika na nimewaridhieni Uislamu ndio dini yenu.
Naam. Dini yenu.
Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Hatukuambiwa nimewaridhieni kwamba Uwahabi ndio, Uislamu ndio dini yenu.
Dini yenu.
Kwa tahadharini sana na Uwahabi, kwa sababu ni tawi la Ukatoliki.
Ukatoliki.
Uwahabi na majasusi wa Kiingereza na Kifaransa wamepigana bega kwa bega kudondosha Daulatu al-Uthmania.
Uthmania.
Usifikiri wamepigana hivi hivi, la, kulikuwa na mikakati na makubaliano ambayo yaliyokubaliana, makubaliano hayo ni kuharibu dini tukufu ya Kiislamu katika hali za namna hiyo.
Kiislamu.
Hatari sana. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla, ni hatari kwelikweli kwa namna ambavyo unaona hata hapo ile mikakati ilivyokuwa ikifanyika na kuwatumia Wahabi kwamba ndiyo nafasi pekee walipoona hapo wanaweza kapenyeza habari zao zikapita, na wao mawahabi wakaanza kushambulia Uislamu. Umeona kwamba hata wao wenyewe kumwaga damu zao walikuwa hawajali, yani wao kufa kwa ajili ya kuwatekelezea hawa majasusi ya Kiingereza na Kifaransa walikuwa hawaoni shida kabisa. Hii ni hatari sana ndugu zangu, tuangalieni sana. Uwahabi bwana ni dini nyingine, Uwahabi ni dini nyingine, Uislamu dini nyingine. Matendo ya Kiwahabi ni matendo mengine, Uislamu ni matendo mengine. Tamaduni za Kiislamu ni nyingine, tamaduni za Kiwahabi ni zingine. Lakini pia kubwa zaidi, akida za Kiwahabi ni zingine na akida za Kiislamu ni zingine. Hivyo ndugu zangu, mnaweza mkaona wazi namna ambavyo dini la Kiwahabi lilokuja mwishoni mwishoni linavyokuja kuleta madhara makubwa katika jamii. Maelewano hakuna, heshima hakuna.
Na bahati mbaya al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, bahati mbaya ili dini la Kiwahabi limechukua aya za Qur'ani, limechukua hadithi za Bwana Mtume, likachukua baadhi ya kauli za wana wa vioni pamoja na masahaba, likaweka mbele pale.
Yallah. Sallallahu alayhi wasallam.
Yani hii kwao ndio imekuwa kama nembo, wakisema sisi ni Waislamu ndio tupo katika manhaji sasa, lakini kiukweli na uhalisia sivyo kabisa katika mazingira.
Nembo.
Kwa hiyo unaweza ukachanganyikiwa kuona kama ni kweli hawa ni Waislamu katika mazingira kama haya, sivyo. Yani pamechukuliwa tu nembo ikawekwa katika mazingira kama hayo kwa ajili ya kuwahadaa watu wahisi kwamba huu ni Uislamu, lakini kiukweli Uwahabi ni kitu kingine, Uislamu ni dini nyingine kabisa.
Watu. Na hapo shekhe, nakumbuka kwamba wakati tupo Mombasa kuna sehemu tulipita tukaona kuna bwana wamevaa kanzu wamependeza sana, Wakorino hao.
Naam, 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 Wakorino wale, naam,
Shekhe, Waislamu bwana hao Wakorino, maana ukiwatazama kama Waislamu
Wakorino Waislam tena wanatembea na wanapiga madufu,
yani kama Waislamu kabisa, kumbe nyuma yao wana dini yao Ukorino.
wana dini yao inaitwa Korino. Aiwa, hiyo ndo dini yao, yani hiyo ndo kabila yenyewe na ndo dini yenyewe inaitwa Korino.
Na ndo dini yao. Kwa hiyo bwana, hata mawahabi tusitishike sana kuona wanasoma aya, wanasoma hadithi, wanatanguliza maneno ya wana wa vioni. Hii ni nembo tu, kama namna unaweza kuona nembo za watu wengine ambao wanaweza kuweka nembo zinazofanana na Uislamu, lakini tambua Uwahabi ni dini nyingine, Uislamu dini nyingine. Lakini pia madhumuni kabisa ya lengo la hii Uwahabi mwanzoni ilikuwa ni chama la kisiasa. Watu wafanye siasa zao, wapenyeze habari zao, wapenyeze mifumo yao, wapenyeze sheria zao, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa hivi ambavyo unavyoiona sasa. Ndio maana unaona panapokaa Wahabi mahala popote, utulivu, amani haiwezi kupatikana, haswa anapokuwepo pamoja na Muislamu, mambo hayawezi kwenda. Lakini mwangalie Wahabi huyu akae na Mnaswara, wataishi kwa amani miaka yote mpaka anamaliza maisha yake, kwa sababu hawa ni baba mmoja mama mmoja katika asili ya namna mambo yao namna yalivyo. Hivi ndugu yangu ambaye tusifuatilia sasa, mimi nikwambie tu kwamba tunawaamsheni, tunawazindueni ndugu zetu ambao mna watoto, mna vijana wanaokwenda kusoma katika vyuo mbalimbali. Ndugu zangu, tuamkeni sasa, tuchague vijana wetu wanakwenda kusoma wapi. Wanaweza siende kusoma Uislamu wakaenda kusoma Uwahabi, kitu ambacho kitakuwa ni hatari sana. Akitoka kusoma huo Uwahabi wake, cha kwanza kabisa anaanza na wewe mzazi wake. Hii ni hali ya hatari sana, tishia amani. Hivyo usikubali kabisa mwanao akaenda kusoma Uwahabi ikiwa wewe mwenyewe unatamani mwanao asome Uislamu. Chagua vyuo vilivyo fasaha vinavyofundisha Uislamu na sio vinavyofundisha Uwahabi. Hapo utakuwa umefanikiwa na mambo yatakuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kumbuka kipindi chetu hewani kilikuwa ni habari zenu tunazo, Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Tunaendelea tena katika kipindi kijacho ambacho bila shaka tutakwenda kutazama sasa namna ambavyo haya majasusi ya Kiingereza na Kifaransa yalivyoweza kugawana na kupeana milki ya zile nchi za Kiarabu ambazo zilizokuwa zinaendeshwa na katika mifumo ya Kiislamu, katika mifumo ya dini, na ambavyo walivyoweza kugawana na kuweka sheria zao hizi za Kinaswara au sheria hizi za Kikatoliki biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Habari zenu.
Tunazo.
Habari zenu.
Tunazo.
Uwahabi ni tawi la Kikatoliki.